Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Ghayatul Ikhtisar. Tuko katika kitabu Ahkami Salah na tuko katika faslun fi sujudi sahwi, wa faslu fi sujudi sahwi. Naam. Naam. Anasema wal matruku min as-salati thalathatu ashya, venye kuachwa katika swala ni vitu vitatu. Fardhun, kwanza kuna kitu kuacha fardhu, wa yusamma birrukni, na huitwa kwamba ni nguzo. Unaweza kuona pale kumeandikwa arkanu swala, kuna kwingine kumeandikwa furudhu swala, ndio kitu hicho cha kimoja. Fardhi swala na yani furudhu swala na arkanu swala ndio hicho cha kimoja. Fardhun, mtu kuna kaacha jambo la fardhi. Wasamma birrukni aidha, birrukni wasamma birrukni aidha, na huitwa pia ni nguzo. Wa sunnatun, pia katika swala kuna kuachwa kitu cha sunna. Wa hay'atun, pia ndani ya swala kuna kuachwa kitu cha hay'a, maana yake kipambo. Wa huma, na hii sunna na hii hay'a, ma adal fardhi, hivi ni visokuwa vya faradhi, ndiyo sunna na hay'a isokuwa vya faradhi. Fardhi inajulikana ni fardhi au inajulikana kwamba ni rukn. Naam. Na hii sujudi sahwi, Sheikh Ibrahim Bajuri rahmatullah alayhi anasema min khususiyati hadhihi al-umma, ni katika vitu vilivyohusishwa katika umma huu. Huko nyuma pajakuwa na ati mtu akifanya kosa ndani ya swala alete sijatu sahwi. Na hii sujudi sahwi, walam yu'lam fi ay sanatin shuria, haikujulikana imewekwa katika mwaka gani. Wa inma, hakika si nyingine, shuria jabran lilkhilali wa irghaman lishaitani, imewekwa hii sijatu sahwi kwa sababu ya kuunga kosa lilopatikana ndani ya swala na pia na kumkera shetani. Unafahamu, kumtia makero tu shetani basi, ameshambabaisha huyu, kisha akileta eti sijatu sahwi inaunga ile kosa lake, ni kumkera shetani ikiwa wanasema inma, hakika si lingine, shuria imewekwa hii jabran lilkhilal, kwa ajili ya kuunga ile makosa yanayopatikana ya swala, wa irghama lishaitani, na kumtia makero tu shetani basi. Walam yajib, wala sajibu kajabri alhaji, kama kuunga hija, lianahu lam yushra litarki wajib bikhilafi jabri alhaji. Walam yajib kajabri alhaji, haikuwa wajibu kama kuunga kwa hija, lianahu, kwa kuwa lam yushra litarki wajibi bikhilafi jabri alhaji, haikuwekwa hiyo kwa sababu ya kuacha jambo la haji la wajibu, kwamba mtu kaacha jambo la wajibu Alafu ndo alete sijidatu sawi. Jambo la wajibu mtu akiliwacha lazima alilete. Naam. Katika haji kuna jabr. Mtu akiwacha jambo la wajibu atambua achinje. Unafahamu? Hana kichinjo atambua afunge. Umefahamu? Na sehemu nyingine anaambua atoe fidia. Umefahamu? Ndio inaitwa jabru, kuunga ile. Sasa hapa katika swala mtu akiacha wajibu hakuna jabru, alete tu lile aliloliacha. Kaacha sida moja, kasujudu sida moja katika raka ya pili ya swala fajiri, ataleta sijda sahau. Akija kugutuka mwisho kabla ya salamu ataleta sida, alafu atairudisha tena tahiyatu. Unafahamiana? Ndio kaacha jambo la wajibu. Katika hija akiwacha jambo la wajibu ataunga, atachinja. Kawacha kufanya tawafu wadai, hakupitiwa na usiku kule mapi Muzdalifa au Mina au zile za wajibu zile kwenye jamarati zile ambazo zile wajibatul haji ziko tano zile. Naam. Kaendelea kusema wala yadkhulu salatu janaza, wala ingi katika sala jeneza hii, bikhilafi sajdatay tilawa washukri fa innahu yadkhuluhuma ala al-mu'tamar wala yadhuru qawl al-jabir akthara min al-majbur was-sahwu jaizun fi haqqi al-anbiya alayhim wassalatu wassalam. Hii kusahau najuzu kuwatokezea mitume alayhim wassalatu wassalam. Walidhalika waqa minhu sallallahu alayhi wasallam, imetuka kwake Mtume sallam. Faqad dhakara Ibn Arabi radhiallahu anhu, Ibn Arabi Mwenyezi Mungu amlaradhi ametaja annahu sallallahu alayhi wasallam fi salati saha fi salati, Mtume sallam amesahau ndani ya swala khamsa maratin, mara tano amesahau Mtume sallam ndani ya swala. Mfahamu eh? Mara tano katika uhai wake. Sisi hapa sijui tushasahau mara ngapi? Mimi kwanza hapa kila Ramadhani lazima nifanye vitu. Sijui ni saumu inakuwa ile naongeza rakaa au nakaa kwenye rakaa tatu, lazima itokee ya dhuhuri na alasiri kitu kimoja. Ipita tu Ramadhani nzima hakuna kitu kijatokea, haipiti. Lazima itatokea moja, ima imeongeza rakaa au imekaa rakaa tatu, alafu na huko nyuma kuna viumbe nao wanakhtalifiana, ikhtilafu ulama rahma. Kuna wanakubali wananifuata mimi tu, hata nikienda sabaa asema sisi tuko pamoja na wewe bwana. Kuna wengine wanasema hapa leo mwana hata atweni nenda peke yako. Wengine ili mradi, wengine wanakuwa ukiwauliza vipi pametokea nini, wanasema sawa sawa tu, hapajatokea chochote. Akili zipo, akili zipo vipi? Akili zipo. Swala ingekuwa sisi basi kama akili zipo. Akili zipo basi tu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Arabi huyu radhiallahu anhu anasema amesahau katika swala mara tano. Ahaduha, ya kwanza, annahu shakka fi adadi rak'ati, Mtume sallam alifanya shaka kwenye idadi ya rakaa, sahau yake ya kwanza eh? Thaniha, ya pili, annahu qama min rak'ataini wa lam yatashahhad, pahala pa kukaa tahiyatu ya kwanza Mtume sallam akasahau akainuka juu. Tupo haya, ya pili hiyo. Thalithu, ya tatu yake hii ya kwanza nisema shakka fi adadi rakati, hajatuambia shaka yenyewe imempitia kwenye idadi rakaa katika swala ipi, alafu shaka yenyewe imemwingia raka ngapi zenyewe hakutaja, kataja hivyo tu basi, sijui imekuwa imetokea vipi yani. Thalithu, ya tatu yake, annahu sallama min rakataini thumma ada rabi'aha, thumma ada, sijui imeingia kifungu kingine. Thalithu, ya tatu yake, annahu sallama min rakataini thumma ada, Mtume sallam anasali swala raka nne, raka ya pili tukatoa salamu. Ndio akaulizwa na huyo Ibn Umm Maktum, akusirati salatu ya Rasulullah amna sita?
Swala imepunguzwa leo au umesahau? Mtume sana anambia yote mawili hayakuwa. Hukusahau wala swala haijapunguzwa, itakuwaje bwana? Jamaa sema haiwezekani bwana. Umeswali mbili bwana. Pakaulizwa pale, mbili kweli. Masahaba wote mutawadhiina, wameinamia kichwa chini. Sisi tumkosoe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini yule kipofu yule Ibn Maktum anasema kusurati salati ya Rasulullah amna sita. Swala imepunguzwa, tufurahie tena. Imepunguzwa raka mbili. Au umesahau? Ambaye yote mawili hakuwa. Itakuwaje tu? Mbili bwana tumeswali. Jamaa kuulizwa sema naam, mbili. Thumma ada, kisha karejea. Arabiuha, ya nne yake, annahu sallama min thalathi rakatin. Kwenye swala raka nne Mtume sallam kwa salamu kwenye rakaa tatu. Mfahamu binadamu bwana, si ndio bwana? Khamisuha, ya tano yake. Akasema amesahau katika mara tano, amesema sio khamsa marat, ya tano sasa hiyo. Annahu qama li khamisatin, sawa. Kainuka rakaa tano hiyo. Kenda juu rakaa tano, swala rakaa nne, rakaa tano. Jamaa ndio kusema do leo ishaongezwa hii. Ishaongezwa kidogo kidogo hizo, sisi hatuna habari sasa. Umesahau bwana Mtume sallam. Hatari sana wakati wake akiinuka mrefu rakaa tano, watu wote ndio kupata hofu. Kaa ishaongezwa moja leo. Tunaongezwa kidogo kidogo sisi mpaka mambo ya mazito kwetu. Kumbe dadi ndio zile zile basi tu kapitiwa bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ukitizama hapa mahali.
Ngoja kwanza. Annahu qama li khamisa sawatan sawa, annahu qama li khamisati sawan, amesimama rakaa tano kwa kusahau. Na anasema ndio nini? Fa alqa kaifa saha sallam annahu la yaqau sahu illa min alqalbi. Ni neno la mwanzo sijui nasomaje.
In qila fa in qila.
Ha? Fa in qila, hakuna neno hilo kwangu. Hapa kuna fe alifu, kuna re, kuna kafu, alafu na be, sijui nasomaje. Nikaona neno jipya limeingia. Naona hivi vitabu hivi. Hii imechapishwa inaitwa Darul Fikri hii India huko. Mfahamu? Wengine wanakuwa ni baniani sasa chapisha hii. Chapisha baniani. Sasa hapa neno fa in qila, kumbe. Tayari kwa kweli. Hapa kuna fe alif alafu re. Alafu kafu imekamatana na b na yenye fahamu kusema farqabi kama fi amri naomesha mtu farqabi mwanamke tena. Kasi nasomaje? Nikaona bora ninyamaze kimya. Fa in qila, fa in qila, fa in qila, pakisemwa kaifa saha sallallahu alaihi wasallam ma'a annahu la yaqau sahwu illa min alqalbi alghafili. Vipi pakisemwa vipi amesahau huyu mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, maa annahu, pamoja kwamba hakika hali na shani, la yaqa'u sahwu, haituki hii sahau, illa min alqalbi alghafili, ila kwa mtu moyo ambao wenye kusahau, wenye kughafilika, allahi, wenye kumbaa sijui ujiba mpaka jibiwa biannahu, kwa kuwa yeye Mtume sallam ghaba an kulli ma siwa Allahi, ameghibu na kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu, yani alikuwa yeye na Mola wake tu basi, sawa. Fasaha an ghairihi ta'ala, akasahau kile ambacho asiokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwenyezi Mungu hajamsahau, lakini kila kitu sawa. Mpaka katika swala pale yeye alikuwa yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washtaghala bita'dhimi llahi faqat, akashughulika na kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui tumeelewa? Hiyo ndio hali inampitia katika hali zote hizo, basi katika sahau zote hizo. Ndio akatoa Mashairi hapa anasema ya saili an rasulillahi kaifa saha, mwenye kuniuliza mimi kutokana na mtume Mwenyezi Mungu vipi amesahau. Wasahu min kulli qalbi ghafilin lahi, na hii sahau inatokana kila moyo, inatokana kila moyo uliokuwa wenye kughafilika. Mfahamu? Qad ghaba an kulli shay'in sirruhu fasaha, qad ghaba, hakika imeghibu, an kulli shay'in, kutokana na kila kitu. Nini imeghibu? Sirruhu, sirru maana moyo, ndio ndani wake, moyo wake umeghibu. Fasaha, akasahau, amma na kile ambacho si wallahi sio kwa Mwenyezi Mungu, fata'dhibu lillahi, basi ilikuwa ni kumwadhimisha Mwenyezi Mungu. Ndio maana akapita hayo mambo ya sahau sahau katika hizo mara tano, Sallallahu alaihi wasallam. Anasema walmatruku min as-salati thalathatu ashya, venye kuachwa katika swala ni vitu vitatu. Anasema mwenye hasha, ay alladhi yatruku al-musalli amdan au sahwan kama shamilahu kalamu, sawa ni kwa kukusudia au kwa kusahau, kwa kuacha, kama ilivyokusanya neno lake mtume. Wa qalu min as-salati ay ma ada salati janaza, isipokuwa katika sala jeneza. Sala jeneza kuna shida sawa sawa. Kimwona imamu anashuka chini sala jeneza, tia ni mufaraka kabisa. Jua leo umempata imamu kweli kweli msomi. Anashuka chini kwenda kusujudu sawa sala jeneza, tia ni mufaraka, mwachie mwenyewe ende zake chini. Umefahamu? Usimfuate, atakutumbukiza pabaya. Tia ni mufaraka kama marra. Naam. Thalathatu ashya ay ahadu thalathatu ashya, moja katika mambo matatu, sio mambo matatu yote yatokea, Yani moja katika mambo matatu ikitokea basi itapatikana kuletwa siati sawa, si mpaka atokee hayo mambo matatu, sawa? Moja katika mambo matatu. Naam. Fardhun, jambo la faradhi. Almuradu bihi arruknu, ni nguzo fakat basi, mfahamu? Nguzo peke yake. Wa sunnatun, na sunna, ay baadhi vitu zile baadhi. Falmurad biha huna khususu albadhi bidalili dhikri alhayati baada. Hapa ni baadhi tu, hii sunna baki sunna tu baadhi, Kwa dalili kwamba mbele yake kataja hay'a, kuna sunna ya baadhi na sunna ya hay'a. Wa illa kitoka hivyo fa sunnatu tashmulu al-ba'd wal hay'a kama ulima mimma taqaddama. Wa hay'a ay sunnatun la yujbaru tarkuha bisujudi sahwi, na hay'a sunna ya kipambo ambayo haiungwi sunna kama hiyo kwa kuacha mtu kaleta sijidi sawa yungu. Na sunna za hay'a ni nyingi, kuinua mikono, subhanallah, tasbihi zile, sami Allahu liman hamida, zile dua za pale unasema rabbana lakal hamdu, tasbihi za kwenye sijda, dua ile julus wa sajdatini, unafahamu? Zote hizi ni sunna za hay'a. Sura, soma ile dua uliftitahi, audhu billahi, zote hivi ni sunna za hayat. Hizi akiwacha haleti sijidatu sahwi. Naam. Wa huwa, na hizi sunna na hay'a ma ada al-fardhi, isipokuwa faradhi. Wabayana al-musannifu ath-thalathata fi qawlihi, akabainisha mtunzi rahmatullah alayhi haya mambo matatu katika neno lake. Falfardhu, anasema hii faradhi, la yanubu anhu sujudu sahwi, haiwezekani kukaliwa na unaibu na sijidatu sahwi. Mtu kawacha fardhi, kawacha kusujudu, au kawacha kusoma suratul Fatiha, au kawacha kurukuu, au akawacha tahiyatu ya mwisho, au kumsalia Mtume sallam katika tahiyatu ya mwisho, au akawacha kutoa salamu, au akaacha kuitadili, au kukaa julus wa sajdateni. Zile nguzo zote yoyote akija kawacha akasema ita sijda sawa, haiungi. Ndio anasema hapa fal fardu, ile fardhi la yanubu anhu sujudu sahwi, haikali naibu ikawa ndo badali yake hii sijda sahwi kwa ajili ya kuiacha hiyo sunna, kuiacha hiyo fardhi, sawa? La yanubu anhu, haikali unaibu kwa kuacha hiyo fardhi. Sujudu sahwi ndo faili, sujudu faili, sujudu sahwi haiwezi kukalia naibu Kwa sababu ya kuwachwa fardhi, eh? Bal in dhakarahu, lakini akikumbuka, ay alfardha, akikumbuka ile fardha aliyoacha, wa huwa fi salati, na fi hali yeye yumo ndani ya swala, atabihi, ataileta ile fardha aliyoacha, watammat salatuhu, na swala yake itatimia. Manake mathalan kaswali swala ya rakaa mbili alfajiri, kasoma Fatiha, kasoma sura, kisha ameshuka chini hakurukuu, amesujudu sijda ya kwanza, amesujudu sijda ya pili. Basi popote kuanzia hapo, baada ya kuiwacha ile rukuu, tusikilize vizuri sana, popote baada ya kuiwacha ile rukuu akaja akakumbuka kokote kabla hajaleta rukuu ya rakaa pili, kama pale kile alichokiwacha, yani kaacha rukuu, akaja akakumbuka kabla hajaleta rukuu ya rakaa ya pili, anaswali swala fajiri, eh? Swala rakaa mbili tu basi, napiga mfano isiwe tabu, kwa sababu akaja akawacha rukuu rakaa kwanza, akaja akakumbuka kabla hajaleta rukuu ya rakaa ya pili, atawacha ile shughuli aliyokuwa nayo pale, atasimama juu wima bila takbira, atainuka, atakuja juu, atasimama, kisha atabia takbira ya kurukuu. Umefahamiana? Ndio hiyo haleti kuleta sawa, moja kwa moja ataleta, atasimama juu, kisha atarukuu, kisha ndio anasema hapo ndio imetimia raka yake. Ikitimia raka yake ndio vipi manake? Yale yaliyopita kati yote yale ni lahun, sababu ni wukui fi ghairi mahali, kwa sababu imetuka mahala si pake na imekosekana taratibu, kwa sababu baada ya fatha inatakiwa mtu arukuu, yeye hakurukuu, kienda kwenye sijida, kakaa kitako, kasujudu tena sijida pili, au kaja juu anasoma Fatiha, baada hajaja kwenye rukuu ya rakaa pili. Kokote sehemu hizi akija kagunduka, mimi rakaa kwanza niliwacha kurukuu, atawacha lile jambo alikuwa nalo pale, atarukuu. Sasa kama akagunduka chini, atainuka kimya kimya, hatokuja mpaka pale pa kurukuu aseme hapa nimefika. Atasimama wima sasa, kisha ndo apige takbira arukuu. Tumefahamiana eh? Kisha mwisho wa swala ataleta, kabla kutoa salamu ataleta sijda sawa. Ikiwa kagutuka rakaa pili umo kwenye sura Fatiha au ndani ya sura, rakaa kwanza sikurukuu, atakata Fatiha, kama ni sura atakata sura, atarukuu. Pale ndio tamat rakatu, rakaa yake imetimia pale. Na yale yaliyopita katikati yale yote ni lahu, ni upuzi. Baada ya kurukuu atakuja juu itidali, sami Allahu liman hamida, kisha atashuka chini, ataendelea kama rakaa inavyotakikana, sawa. Kisha atarudi zake juu rakaa pili, amalize kama ilivyo rakaa pili. Tupo eh? Sasa hivi kuna joto joto na kuna hisizi kidogo zinapumbaza pumbaza. Mimi husema tupo makusudi kwamba ieleweke eh? Haya. Au naam. Bali in dhakara, lakini akikumbuka hiyo nguzo, ay alfardh, hiyo fardhi, wa huwa fi salati, na fil hali yumo ndani ya swala, atabihi, ataileta hiyo nguzo eh? Wa tammat salatu, na swala yake itakuwa imetimia. Au dhakarahu baada salam, au amekumbuka baada ya kutoa salamu. Wa zamanu qaribu, na zama baada ya kutoa salamu, si zama ndefu, ziko karibu. Atabihi, ataileta ile nguzo. Wa bana alaihi, na atajengea kilichofuatia baada pale. Ikiwa katika rakaa ya mwisho kawacha sida, atarudi ataleta sida, atakaa kitako ipatikane ile julusu basi tena, kisha atasujudu Allahu akbar, kisha atakaa kitako, atasoma tahiyatu, atamswalia Mtume sallam, ataomba dua, kisha ataleta sijda sawa, kisha atatoa salamu. Ikiwa kakumbuka kumbe mimi kwenye raka ya tatu ndio niliacha kurukuu, raka ya tatu, lakini raka nne imekwenda vizuri, atafanya nini? Ataleta rakaa nzima, sawa eh? Rakaa nzima ataleta, sawa, akiwa na yaqini au akiwa na shaka. Mambo mazito hayo. Imamu anasalisha, kuna watu wanasalisha salisha maimamu, ikatoa msukosuko kama huo, haelewi nini afanye. Haya, sawa jamani, mambo kama haya, somo kama huo ni mazito.
Ukiingia ndani ya Babu Majaa ukitizama, maana hichi kitabu unasoma na sherehe, Babu Majaa haiwezi kukusumbua kwa kweli, unataka kufahamu. Ukipita pale sehemu ya swala, ikiwa umekutateza basi unaweza kuuliza, unaweza kutatizika, haya inawezekana kutatizika na ibada kidogo, lakini ili ya kukaa vizuri sasa mambo kama kwenye babu kaeleza kwenye Ghaya, kwenye Irshadul Muslimin taja vizuri tena. Kwa hivyo ni muhimu kuyajua haya. Haya, sasa sema au dhakarahu baada salam, au amekumbuka baada ya kutoa salamu. Wa zamanu karibu, na zama zile zimekuwa ni za karibu. Hapa hajatoa salamu muda mrefu, muda mfupi tu katoa salamu akabutuka. Atabihi, ataleta ile nguzo, wa banani, na atajengea. Maana yake nini? Atajengea baada ya ile nguzo nini kinachofuatia? Sawa eh? Kama aliacha rukuu atarudi juu, atasimama bila kupiga takbira, atarudi tu na swala kimya kimya, atarudi juu, atasimama, alafu atarukuu, kisha ataleta anaofuatia baada ya rukuu mpaka kumaliza swala yake, ikiwa limetokea kama katika raka ya mwisho eh? Na kama imetokea katika raka iliyokuwa sio ya mwisho, itabidi ataleta raka nzima, atasimama, atasoma suratul Fatiha, kisha ndo arukuu, kisha inafuatia baada ya rukuu, kisha kabla ya kutoa salamu sunna alete sijda sahau, kisha ndo atoe salamu. Tuko sawa sawa jamani? Haya. Wa zamanu au dhakarahu baada salama, wamekumbuka baada ya kutoa salamu. Wa zamanu karibu, na zama ziko karibu, atabi ataleta hiyo. Wa banali, na atajengea. Kujengea ni hivyo nilivyoeleza. Atajengea nini? Ma bakia, kilichobakia, mina salati, kwa swala. Wa sajada lisahwi, atasujudu sahau. Wa huwa, na hii sijda sahau sunnatun, sunna kama sayati, kama inavyokuja. Lakini inda tarki maamurin bihi, wakati wa kuacha kile kilichoamrishwa, fi salati, ndani ya swala, au fiili manhiyi anhu fiha, au kufanya kitu kilichokatazwa ndani ya swala, ndio mtu analeta sijda sahau. Sijda sahau inaletwa kwa jambo gani? Inaletwa inda tarki maamuri bihi, kuacha kile kilichoamrishwa ambacho kama hivyo mfano katika swala kaamrishwa alete arukuu, akurukuu, lakini ataleta ile, kisha kama cha fardhi atakileta kina naibu, cha sunna kawacha tahiyatu ya kwanza, kawacha kunuti, kawacha kumsalia Mtume sana nini katika tahiyatu ya kwanza, mfahamu zile baadhi zile sita zile akiwacha ataleta sijda sahau. Lakini hii sunna sijda sahau inda tarki maamurin bi, analeta mtu wakati wa kuacha kile kilichoamrishwa fi salati, ndani ya swala, au fi'li manhiyin, au kufanya kitu ambacho kimekatazwa fiha, ndani ya swala, kama akasujudu mara mbili alafu akaongeza sijda tena. Kwa nini? Kwa sababu ya shaka aliyompata, amesujudu mara moja mara mbili, akasujudu tena. Inawezekana kwamba hakusujudu kweli mara pili, na inawezekana akasujudu. Sasa naongeza ya tatu hii, naona kwa mtu anakusudia kufanya makusudi swala batil, unafahamu eh? Naam. Haya, lakini hapa kilichokusudiwa inda tarki maamuri bihi fi salat ay min al-abadi bikhilaf al-hay'at, kinyume cha hayat. Hiyo chenye kuachwa hapa ni abadi. Tayib. Wa zamanu qarib wal hal anna zamani alladhi baina salami wa tadhakkuri qaribun urfan, kidesturi, fayutabaru al-qurbu bil urfi wa qila yutabaru bil qadri alladhi nuqila an nabi sallam fi qissati dhil yadaini. Anasema hukadiriwa kwa yale yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisa cha Dhil Yadaini, sio Umm Maktum, Dhil Yadaini, kumbe ilikuwa Dhil Yadaini. Wa huwa annahu sallallahu alaihi wasallam, naye Mtume sallam baada an sallama, baada ya kutoa salamu, min rak'ataini, katika raka mbili, sahwan, kwa kusahau, min salati dhuhuri, katika swala ya dhuhuri, masha, Mtume sallam alikwenda ila janibi almasjidi, upande wa msikiti, wastanada ila khashaba, akaegemea katika mti, maki kuna mti ambao fi ndani yake. Qala Ghadban, faqala Dhulyadain, Dhulyadain akasema huyu, akusirati salatu am nasita ya Rasulullah, swala imefupishwa leo au umesahau wewe Mtume Mwenyezi Mungu? Faqala sallallahu alaihi wasallam, kullu dhalika lam yakun, yote hayo hayakuwa, swala haikupunguzwa na mimi sikusahau.
Waqala Dhulyadaini, Dhulyadaini akasema bal ba'du dhalika qad kana. Akasema haiwezekani bwana, anamwambia bali hayo mawili hayo, kwamba swala imepunguzwa au wewe umesahau. Katika hayo baadhi ndipo limetokea. Mtume akaona ana vipi mambo haya? Akamwambia faqala Dhulyadaini, Dhulyadaini akasema radhiallahu anhu, bal ba'du dhalika, bali baadhi ya hayo qad kana, yamekuwa. Faltafata sallallahu alaihi wasallam ila sahaba, Mtume salama akageukia kuwatazama masahaba. Waqala ahqqu ma yaqulu Dhulyadaini, jamani, ni kweli hayo aliyosema huyu Dhulyadaini? Qalu na'am, wakajibu wale masahaba walikuwa pale ridwanullahi alayhi, ndio. Fatadhakkara sallallahu alaihi wasallam, akakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqama mustaqbilan, akasimama hali yuko mwenye kuelekea kibla. Wa salla rak'ataini albaqiyataini, akaswali raka mbili zilizobakia. Wa sajada lisahu, akasujudu sijda lisahu. Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Hii sisi ndio dalili yetu, madhhabi yetu sisi sijda lisahu tunaileta kabla ya kutoa salamu. Madhehebu mengine wanatoa baada ya kutoa salamu. Tuko thumma sallama, kisha kutoa salamu. Fa lam yakun zamanu qariban, ikiwa zama haikuwa ya karibu, urfan kidesturi, au bi an zada ala alqadri almutaqaddimi, au ikazidi juu ya kiwango kilichotajwa hichi, istanafa swala, jamaa atarudia swala upya, watakasirika kweli mama, ikiwa haraka zao bwana, na wao pia ni wapumbavu, bali kusubana swala usimzindue imam, wakasirika nini sasa? Wakadhaa vile vile lao wati najasati, lao alikanyaga najisi, ratbatan iliyokuwa maji, au yabisatan, au iliyokuwa kavu, walam yufariqha, akaja farikiana nayo halan, pale pale bado kuiona akaitoa, fa innahu yastanifu swala, hapa tarudia swala. Kwa hivyo muda uliozingatiwa ni huu ulompitia Mtume sallam na maswahaba zake baada ya kutokea tukio kama hili. Mtume sallam katoa salamu katika swala ya dhuhuri, kisha akaondoka akaenda upande wa msikiti, akaegemea kwenye mti, katika ile miti iliyotiwa ndani ya ule msikiti, sio kama mti kama kuna mti mjempera au nini, miti ilikuwa ndani pale, akaegemea pale Mtume sana. Faqala Dhulyadaini, Dhulyadaini akasema akusirati salatu, je, swala imefupishwa? Amna sita ya Rasulullah, au umesahau? Faqala sallallahu alayhi wasallam kullu dhalika lam yakun, yote hakuwa. Angalia watu wamesema, huyu kasema na huyu bwana mkubwa naye kasema sallallahu alaihi wasallam. Faqala Dhulyadaini, Dhulyadaini karuka, bal ba'du dhalika kad kana, bali baadhi hapa imekuwa. Sasa unataka kwa kila mmoja utazame haya maneno haya. Faltafata sallallahu alaihi wasallam, akageuka maneno na vitendo, kaondoka pale kenda upande mwingine, kisha akageuka, akageukia masahaba. Sala bado ipo hiyo. Akageukia masahaba. Ahaqu ma yaqulu Dhulyadaini, ni ya kweli imethibiti anasema Dhulyadaini? Qalu na'am. Kwa hivyo cha kuchukuliwa hapa hii ahaqu ma yaqulu Dhulyadaini kullu dhalika lam yakun, mfano akusirati salatu ya Rasulullah, amna sita ya Rasulullah, akamwambia kullu dhalika lam yakun, akasema bal ba'd dhalika kan. Faltafata, yani vitendo, Mtume akatoka akaenda zake upande mwingine, kisha kageuka kasema Dhulyadaini, kajibu Mtume sallam, Dhulyadaini anasema haiwezekani, bali imekuwa. Akauliza na maswahaba yote hayo muda wote, kama umepita muda kama huu, si lazima tokea haya maneno. Umetoa salamu, pengine unaweza kusema Allahumma anta salam wa salam, unafahamu? Nikaa pale, mara umegutuka mwenyewe au jamaa, bibi tumeswali kasoro leo, kasoro. Anza kuuliza mama, vipi jamani, kweli bwana, vipi kasoro ngapi tumeswali? Unafahamu, tumeswali tatu raka nne, basi tunainuka kimya basi. Sasa kama watu hawakupitia mambo kama haya, sasa pale pale wengine wanaweza kuendelea, itakuwaje? Tafanya sasa hawa mazungumzo yao itakuwaje nini hawa? Hawa itakuwa hawana swala. Shazungumza mambo basi.
Kubaliana tumeinuka pale, ukiwa una mushkila wewe, sasa kazi kwako. Kiingiza maneno mengine sala itakuwa ya kwako haikubaliki. Haya, wasunnatu, na ile kwa sunna, in tarakaha almusalli, akiwacha yule mwenye kuswali, la yaudu ilaiha. Wasunnatu, na sunna, in tarakaha almusalli, akiwacha yule mwenye kuswali, la yaudu ilaiha, harejei akarudi kwenye ile sunna, baada talabusi bilfardhi, baada kufaana na fardhi. Atapiga mfano, waman taraka tashahhuda alawwala mathalan, aliyewacha tahiyatu ya mwanzo kwa mfano, fadhakarahu baada atidalihi mustawiyan, akakumbuka kwamba akawacha tahiyatu ya kwanza baada ya kulingana kwake juu sawa sawa, mustawiyan, hali kwa amekaa sawa sawa, la yaudu ilayhi, hatarudi chini kwenye tahiyatu yake ya kwanza. Sababu fa in ada, akirudi mama, kwa sababu nini? Kishafana jambo la faradhi, kusimama kule ni nguzo ile, kiingia rakaa tatu sawa eh? Sasa sema fa in ada, akirejea ilaihi kwenye ile tahiyatu, amidan, hali ya kuwa mwenye kusudia, aliman, hali ya kuwa mwenye kujua, bitaharimi, kwamba imeharamishwa ile, kwamba kushafanya jambo la faradhi haiwezekani urudi kwenye jambo la sunna, batalat salatuhu, swala yake imebatilika. Au nasian, au ameinuka juu hali ya kuwa amekusahau, anao fi salati, kwamba yeye yumo ndani ya swala kajisahau, nafikiri sijui kwenye sarakasi sijui kwenye kitu, kasahau kwamba yuko ndani ya swala. Au jahilan, au hali ya kuwa ni mjinga, wala tabtulu salatuhu, haitabatilika swala yake. Walzamu, itamlazimia alqiyamu, kusimama, inda tadhakurihi, wakati wa kukumbuka kwake, lazima atabidi asimame. Naam. Yani vipi? Yani yeye kaacha tahiyatu, kaja zake juu, si ndio? Kasahau kwamba hakukaa tahiyatu kwanza, kasahau, kisha kuja zake juu, kuja juu kuona mimi nimeacha tahiyatu, karudi chini. Sasa ndio maneno yazungumzwa hapa, anasema fa ina ada, akirudi ile kwenye tahiyatu, amidan, hali kuwa mwenye kusudia, aliman, hali kuwa ni mwenye kujua, bitaharimi, kuharamishwa kwake, batalat salatu, sala yake imebatilika. Sasa maneno ya mbele asikilize. Au nasian, au amerudi chini hali kuwa mwenye kusahau, anao fi salati, amerudi chini, kawacha tahiyatu ya kwanza, kaja juu kasimama sasa, kisha karudi chini, lakini hali kuwa mwenye kusahau kwamba yeye ndio swala. Au jahila, au mjinga. Na ujinga una nyudhuru mbili, ima amesilimu kwa karibu, au amejingikiwa na jambo lile kakalia mbali na wanazuoni, hakuna kumfundisha kwamba kufanya muujiza kama unaharibu swala. Ushakuacha wewe tahiyatu, umesimama, kisha ukirudi chini swala inaharibika, hajui, hakuna mtu anayejua katika mazingira yale anayoishi. Ndio basi anasema nini? Au nasian, au mwenye kusahau, au annahu fi salati, kwamba yeye ndio swala, au jahilan, au kwamba yeye ni mjinga, kainuka kaja juu kisha karudi chini kule, kuna mimi nimeacha tahiyatu bwana, wacha nirudi chini, na hali yako kishasimama sawa sawa, akarudi chini, kafanya hivyo, ima yeye ni mjinga au kasahau kwamba yeye ndio swala, fala tabtulu salatu, swala yake haibatiliki, sawa. Lakini wayalzamuhu alqiyamu, wasema wanasema wayalzamuhu, inamlazimu yeye alqiyamu inda tadhakkurihi, kusimama wakati wa kukumbuka kwake, itamlazimu lazima asimame. Tunafahamiana eh? Wayalzamuhu, itamlazimu yeye alqiyamu, kusimama inda tadhakkurihi, wakati wa kukumbuka kwake, itabidi asimame. Kwa sababu gani? Ilikuwa kishafaana na jambo la faradhi. Hii muhimu sana hii, nairudia tena mara tatu, sijui mara ngapi, nafahamu eh? Anasema au nasian, au kasahau, maanake yeye kawacha tahiyatu ya kwanza, kaja juu kasimama. Ushakuacha jambo la sunna, hutaki kurudi, yeye karudi chini, lakini hali kwa mwenye kusahau. Anao fi sunna, kwamba yuko ndani ya swala, au jahilan, au karudi chini hali kwamba ni mjinga. Na mjinga ni ima kasilimu kwa karibu, au amekalia mbali na wazuni na lile jambo ambalo yeye amejingikiwa nalo, akarudi chini.
Fala tabtulu salatuhu, swala yake ibatiliki. Lakini wayalzamuhu alqiyamu inda tadhakkuri, itamlazimu asimame akija akakumbuka kwamba ala, mimi nilikuwa nishapana jambo la faradhi, kisha merudi chini nimekaa tahiyatu, na haitakiwi swala inabatilika. Sasa kigutuka tu atarudi. Na hii nani atakayekutuka? Ni yule ambaye kajisahau kwamba yumo ndani ya swala, umefahamu eh? Atarudi hala juu kama wa inkana aka hakurudi swala yake itakuwa batili baada ya kukumbuka kwake eh? Naam. Wa in kana maamuman, sasa sikiliza, akiwa ni maamuma, ada wujuban limutabaati imamihi, atarudi upesi kwa ajili ya kumfuata imamu wake eh? Juzi msikiti Baala huyu pale swala la asiri, ule msikiti una ghorofa mbili, imamu wale maimamu wanapiga takbira sawa sawa zote tu, Allahu akbar, Allahu akbar, swala nzima takbira zake ziko sawa sawa, hazipambanuki. Wa in kana maamuman, akiwa ni maamuma, ada atarejea wujuban, hali akiwa ni wajibu, limutabaati imamihi, kwa ajili ya kumfuata imamu wake eh? Imamu lazima arudi, atarudi kumfuata imamu wake. Lakinahu, lakini yasjudu lisahwi anha fi surati adami al-audi, atasujudu mtu katika sura ya kukosekana kurejea, au al-audi nasian, au kurudi hali ya kusahau. Naam, hapa hii aliposema walzamu walqiyamu ila tadhakuri ay fi nnasi, kule alisahau ile annasi mwenye kusahau. Wakadha inda alimihi, wakati kwake fi jahil, kule alikuwa jahil, kaan qala lahu shakhsun, kama mtu yule jahil yule ana vipi, inasawirika vipi kufahamu kwamba yeye kawacha ile jambo ambalo anatakiwa kufanya, unafahamu? Kama kaan qala lahu shakhsun, kama mtu akamwambia yeye inna audaka hadha haramun alaika, kurudi kwako huku ni haramu. Kaka mtu pembeni anajua masala yale, anamuona vile alivyosali, mara muona yule kaenda kafanya hivi ile, kawacha tahiyatu kaja zake juu ya juu, mara kashuka chini kwa ajili ya kuifuata ile tahiyatu. Yule jamaa akamwambia kurudi kwako huku bwana ni haramu, haifai. Inawezekana mtu kamwambia muda swala kamrekebisha, mfahamu haramun alaika falzamu alqiyamu fawran. Akishapewa habari kama ile, pengine yakajigikiwa, itamlazimu pesa ainuke, aiwache ile tahiyatu. Sasa sema in kana maamuma, ikiwa maamuma, hadha muqabilu mahdhuf taqdiru hadha in kana imaman au munfaridan. Haya yaliyotajwa nyuma haya sawa, ikiwa ni imam au mwenye kusali peke yake, ndio hukumu yake haya tuliosoma, sawa. Sasa ikiwa maamuman, qalu ada wujuban limutabati, atarudi upesi hali kwa ni wajibu kwa sababu kumfuata imamu wake. Ai lianna almutabata akalu min atalabus bil fardh, kufuata hii inatoa mkazo mno na pamoja kufanana na jambo la fardhi. Fa lam yaud, akitorudi amidan, hali kuwa anajua, aliman, hali kuwa amidan, hali kuwa amekusudia, aliman, hali kuwa kujua, batala salatu, swala yake ibatilika. Idha lam yanwi mufaraqa, akitonuia mufaraqa. Yani maamuma kasimama juu papa, kisha teleza alo toke huko Masjid Bale, maamuma akasimama juzi, palitokea huko, imamu kasema Allahu akbar, na zote zile nasema Allahu akbar, na utofautishe takbira asiyokufaa asiyekuona vile, kama unashuka chini anao sema Allahu akbar, kama unatoka chini kuja juu mtu Allah, zote tu Allahu akbar, toka Allahu akbar. Sasa ilikuwa ni raka ya nne, kapiga Allahu akbar na salama, na mimi niko makini tumepanda tuko juu ghorofa ya pili pale la asili. Sasa imamu akasema Allahu akbar, ni raka ya nne ile, Na mimi najua sara raka nne. Hapo kainuka kuta kuna watu katika mstari wamekaa kitako hivi. Kainuka mmoja kule kidogo, kainuka na wengine kidogo huku, na kuna kama nyuma nyuma umeinuka hivi. Kimya wale wamejizati tu kwamba ile ni raka nne. Imamu akapiga Allahu Akbar ya kurukuu, wale kumbe ndio akainuka juu. Sasa pale mimi sikutaka kujishughulisha kutazama sarakasi zao. Mimi kaenda na swala yangu basi nikaachia tena shughuli zao. Kwa maana yake ni baba sasa mimi niendelee na swala yangu ile watazame wao. Sasa nini tatizo hilo? Tatizo pia ni imamu ile takbira zake zile. Ah, jamaa ana tabu sana. Ah, mawahabi ndio takbira zao. Allah. Sasa mtu kama kuoni unaweza kumtatiza, lakini usema Allahu Akbar zinakwenda kwa mpango zile. Sami Allahu liman hamida. Akishakuzoea yule pamoja. Allahu Akbar, anajua mtu anashuka chini. Allahu Akbar, anajua kakaa julusu. Allahu Akbar, amesujudu. Allahu Akbar, anajua kaenda juu. Sasa wa Misri pia wana mpango. Rakaa mwisho kwa kitabu Allahu Akbar wa Misri. Sasa maamuma kama ndio wako nyuma kwa hamuoni, wako juu ghorofani, wanainuka. Kumbe mtu kakaa kitako. Na huyu juu sitakupiga Allahu Akbar. Kumbe kainuka juu raka mwisho, watu wamekaa kitako pale. Swala na tabu mpaka ndo hayo. Basi huyu jamaa hapa anasema lakini wa in kana maamuma, akiwa ni maamuma, ada wujuba, atarudi upesi limutabati imami, kwa ajili ya kumfuata imamu wake. Yaani maamuma atarudi vipi? Maamuma hakukaa tahiyatu, kainuka juu kasimama. Na imamu kakaa tahiyatu ya kwanza. Akiinuka hivyo, Sheikh anasema atarudi ujuba upesi. Sasa ndani ya hasha anasema lianna almutaba'ata akadu min at-talabusi bil fard, kwa sababu kufuata jambo lenye kutiliwa mkazo kuliko kule kuvana na fardhi. Fa lam yaud, akiturudi amidan, hali yuko mwenye kusudia, aliman, hali yuko mwenye kujua, batalat salatuhu, swala yake itabatilika. Illam idha lam yanwi almufaraka, akitotia nia kumfariki imam, kawacha tahiyatu kwanza, amesimama juu, akimtazama imamu chini, kumbe kakaa tahiyatu, anaomba lazima arudi chini amfuate imamu wake. Tupo akitomfuata imamu wake swala yake batil. Swala itakuwa batil ikiwa hakutia nia mufaraka. Lakini akisema mimi sishuki na natia nia mufaraka, naendelea na swala yangu, akapitisha moyoni mwake na waitu mufaraka hadha imam, moyoni bila kutamka, basi imesi ataendelea na swala yake. Watu watakuja kumuuliza sasa bwana. Kuna watu wanapenda kuuliza bwana vipi bwana, mbona umetufanya mbaya? Umetia nia mufaraka, inafaa sasa hiyo? Mama, kuna watu wanapenda kuuliza, inafaa, umepata wapi hayo? Yamo ndani ya hashi ya Bajuri kama hivi naambia.
Ah, msikiti gofu. Msikiti gofu.
Mwambie amesoma Msikiti Gofu.
Ah, umeyapata wapi hayo? Naambia msikiti gofu.
Umepata Msikiti Gofu, basi. Unafahamu eh? Basi atakuwa pengine kishatulia. Mafahamu, lakini akitotia nia mufaraka swala yake batili, na huku chini akushuka, swala itabatilika. Ashuke chini akae tahiyatu pamoja na imamu wake, hataki kushuka chini, atie nia mufaraka moyoni mwake, na waitu mufaraka hadha al-imam, aendelee na swala yake, na swala yake itakuwa sahihi, na jamaa akapata, na jamaa itakuwa kapata kile chojaliwa kukipata. Sawa? Naam. Fa inawaha kitia nia mufaraka lam tabtul, swala yake itabatilika. Naam. Sasa anasema fa in qila, pakisema idha dhanna almasbuq salama alimam, ma masbuq mtu kachelewa kadhania imam kabla salama, faqama akasimama, thumma tabayyana annahu lam yusallim, kisha kabainika imam kwamba kutoa salamu, lazima hulaudu, lazima arudi chini akaitahiyatu pamoja na imamu wake Walau baada salami al-imam, hata kama imamu katoa salamu, walau baada salami al-imami, japo baada ya imamu kishatoa salamu, Yesu kasimama kadhania imamu katoa salamu, kumbe bado. Tusikilize, muhimu sana hii.
Kasimama kaona imamu katoa salamu, kumbe bado ameambiwa lazima ashuke. Sasa hajashuka chini, mara imamu katoa salamu, atasimama huko juu? Hapana, lazima ashuke chini kisha ndo asimame. Sababu gani? Kwa sababu anatakiwa asimame baada ya salamu ya imamu, ndio maana yake. Tupo muhimu sana haya. Walaysa lahu an yanwi mufaraka, hana uwezo huyo kitiania mufaraka huyo, kama masala ya kwanza ya kuacha tahiyatu hii hana uwezo kutia amina tiania mufaraka, imamu hajatoa salamu kumbe haiwezekani, au kumbe kishatoa salamu na haiwezekani, lazima arudi chini hata baada ya salamu ya imamu, kisha ndo ainuke zake juu. Tupo sasa likimtokea mtu jambo baada ya kushasoma namna hivi, akisha kafanya kinyume, hatari sana, azingatie mtu mambo haya. Sasa ndio fainkila. Sasa jawabu yake anasema ujiba, pakajibiwa bi anna al-ma'muma, kwa kuwa maamum huna hapa faala fi'lan, amefanya kitendo lilimami an yaf'alahu, kwamba na imamu uwezo kufanya kitendo hicho. Kwa nini kukifanya hiyo kabla imamu? Anatakiwa afanye imamu kwanza, kisha ndio afanye. Fajaza lahu al-mufaraka, hapa imejuzu kwake kumfarikiana lidhalika, kwa lile. Wala kadhalika masalatu al-masbuk fa innahu fa'ala fi'lan laysa lilimami an yaf'alahu. Kule ya mwanzo ya kwenye tahiyatu imejuzu yeye kutia mufaraka sababu ana uwezo kufanya vile, lakini hapa kwenye salama hana uwezo hapa, lazima arudi, hakuna kutia nia mufaraka. Kwa sababu nini? Fa innahu fa'ala fi'lan laysa lilimami an yaf'alahu li'annahu qaraba faragha salat, kafanya kitendo hata imamu alikuwa hana uwezo kukifanya kama hajamaliza. Ndio anasema fa'ala, anasema fa innahu fa'ala fi'lan laysa lilimami an yaf'alahu li'annahu qaraba faragha salat idha lam yabqa minha illa salam, kwa itakuwa hajabakia kitu hapo ila salam. Wa mahallu wujubi al-aud alayhi in kana qiyamuhu sawa, iko kusimama kwake sawa. Wa in kana abdan, ikiwa amesimama maamuma kwa maksudi, nudiba lahu al-audu, imesuniwa kwake arudi, ma lam yakum al-imam, muda imamu hajasimama. Katika masala ya tahiyat, maamuma ile kasimama mwanzo, hukumu yake anaambiwa arudi lazima, ile ikiwa kasimama kwa kusahau. Maamuma akisimama kwa maksudi, masala kwa mawili yote tuzingatie. Akisimama kwa maksudi sasa atambua sunna kurudi chini, si lazima. Kasimama maksudi atambua sunna arudi chini tu. Haya, idha kana qiyamu sawa. Fa in kana abdan, kwa kusimama kwa maksudi, nudiba lahu al-aud, imesuniwa kwake arejee ma muda ambao lam yakum ni imam, lam yakum al-imam, imam akusimama atambua rudi, kama rajahahu an-Nawawi fi at-tahqiqi wa ghairi, kama alivyotilia nguvu al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika kitabu cha tahqiqi na vinginevyo. Haya, na wacha mengine ndani hashia. Dakika mbili. Lakinahu, lakini wa in kana maamuman ada wujuban limutabati imami, ikiwa maamuma atarejea wujuban, maana atarudi kwenye ile tahiyatu hali kwa ni wajibu kwa ajili ya kumfuata imamu wake. Lakinahu, lakini yasjudu lisahwi anha, atasujudu mtu kwa ajili ya suratu, kwa ajili ya kuleta sajda sahu fi surati adam al-audi, katika ile sura ambayo kukosekana mtu kurejea, au al-audi nasian. Kuna pahala atakiwa mtu kurudi akarudi, hii inarudi kwa nani? Hii inarudi sio kwa huyu maamuma. Maamuma haleti sijda sahu nyuma ya imamu wake. Kwanza ieleweke hiyo. Maamuma haleti sijda sahu nyuma ya imamu wake kwa kosa lake maamuma. Tusikilizane vizuri. Muda yuko tukafuata. Likija likatokea baada ya kutoa salamu imamu, na yeye alikuwa ni masbuku, akatokea na kosa ndani ya baki yake ya sala ile iliyobakia, ataita sijda sahu. Lakini likitokea kosa muda yeye anafuata, haleti sijda sahu baada ya salamu, kabla ya salamu. Sawa? Naam. Lakini yasjudu lisahu anha, atasjudu sahu ay istidrak ala qawli la yaudu ilayha ba'da talabusi bi fardhi li'annahu rubama yuhimu annahu la yatadaraku hatta yasjudu lisahu, hatta bisujudi sahu, kwamba hiyo isije katia ikadhanisha kwamba haidirikiki, haitopatikana hiyo mpaka alete sujudi sahu.
Lakini yasjudu lisahwi, atasjudu lisahwi fi surati adam al-audi, ay fi surati hiya adam al-audi, walidhafa lilban wa qawlu au al-audi nasiyan au jahilan fayasjudu lisahwi fiha fihima, atasujudu fi surati hiya adam al-audi, kwamba inake kukosekana kurudi, haitakiwi mtu arudi, yeye akarudi, umefahamu eh? Na hii ikafanya hali ya kuwa yeye ni mjinga eh? Au mwenye kusahau, ataleta. Ndio nasema qawlu au falidhafa lilbayani wa qawlu au al-audu nasiyan au jahilan, ndio maana yake. Fayasjudu lisawa, atasileta sijda sawa fihima, katika mambo mawili yakitokea kama mara. Alafu akasema lakini yasjudu lisawa anha fi surati adami al-audi au al-audi nasiyan, naam, au kwa surati adami al-audi ile ambayo anatakiwa yeye asirudi, yeye karudi, ataambiwa lete sijda sawa. Au al-audi ametakiwa arudi, lakini nasiyan alikuwa yeye ni mwenye kusahau, mafahamu eh? Ambao sunna arudi, au laudi nasiyan, au karudi lakini kwa kusahau, kisha kuja juu, kisha kashuka chini tena, yote kafanya kwa kusahau eh? Ataambiwa lete sijda sahau. Nitafuta hii anha, hii dhamiri anha imetoka kwenye kitu gani? Hajaitia hapa, iko kwenu anha hiyo, lakinahu yasjudu bisahwi anha, sio hiyo anha hiyo. Nitafuta imerudi kwenye kitu gani? Sijaipata hapo. Dhamiri hii imerudi kwenye imerudi kwenye sababu sala wa zamu jamu in kana ala ujuri tabafina lakini asjudu sawa anha. Hii anha hii yaitambua, tazama uzuri, tufikie hapo, tutakuja kuondokea inshallah. Wa arada almusannifu bisunnati, sawa, inshallah taala tutakuja kuondokea hapo. Naam,
Kidogo hiyo hapo mbele yake hiyo zamani suratu adam al au nasiha
aha, fi anasema lakini yasjudu watasujudu lisahwi, kwa kuleta sijda sahwi anha. Hii anha ndio sijui imerudi kwenye kitu gani, lakini fi labda inatokana fi sura, sijui kwa sura.
suratu adam
Anasema kwa ufupi ataleta sijda sahwi fi surati adami al-audi, katika sura ambayo inakosekana mtu kurudi naye akarudi. Inatakiwa mtu asirudi, yeye akarudi, ataambiwa alete sunna sijda sahwi, lakini karudi kwenyewe hali kwa yeye ni mjinga au kasahau kama yeye ndani ya swala, akafanya hivyo ataleta sijda sahwi. Ama ikiwa si sifa mbili hizo alafu akarudi, swala batil, umefahamu eh? Au katika sura ambayo ya kwanza fi surati adam al-audi, inakosekana mtu, akikosekana mtu asirudi, yeye karudi, au la audi, au anatakiwa mtu arudi, au surati al-audi nasi, au ya kurudi mtu hali ya kuwa mkusahau. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Tutakuja kuirudia hichi kifungu tena hapo.